Huwezi gombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekwambia?
Hapo sasa utaunda serikali gani?
Nani alikwambia? Katiba gani umesoma? Wewe soma katiba section 75, Article 75, alafu usome 99.
Inasema aje?
Ukishasoma 75 inasema, no, chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6 hutakiwi uombee kiti.
Chapter 6 inasema aje?
Lakini 99 inasema mpaka you exhaust all the remedies available in law, you cannot be barred from holding office. Lazima niende High Court, niende Court of Appeal, niende Supreme Court. Eh? As long as this matter is before court, Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe. Na I want to give you an example. Kuna mtu anaitwa Waluke alifungwa 74 years jela. Mimi hakuna mtu amenifunga, niko nyumbani.
That was not an impeachment.
No, nakwambia it's the same thing.
No.
No, nakwambia mambo ya chapter 6. These are all things after chapter 6. 99 inasema of all the issues in chapter 6, article 99, as long as you have not exhausted the mechanisms, the remedies available in law, you cannot be stopped from holding public office. So mimi nitakuwa kwa debe.
Mheshimiwa Chief Justice, the other day,
Na nimemwambia hata Mama Kawira asijali, atakuwa kwa debe. There's no problem. She should not worry.
Are you the one who is clearing them? Ama you?
No, mimi nasema ni sheria, sio mimi. I'm just saying the law.
Mheshimiwa, the other day, Chief Justice alisema impeached is impeached. You cannot do anything.
Alisemea wapi? Don't read, unajua nyinyi kuna vitu naandikwa kila siku. Mimi naonanga watu wamesema Riggy G amesema hii, goja video. Ulimuona kwa video akisema nini? The Chief Justice cannot pronounce herself outside the court. Judges pronounce themselves in a court of law when they have a matter before them. Lakini Photoshop ya mtu kuwekelewa maneno, mimi kila siku wananiwekelea ka caption, imesema hii Riggy G. Mimi nasemanga if you want to know kama nimesema kitu ulize video.
Kwa hivyo mheshimiwa unasema you'll be a presidential candidate come next year.
Nimesema nitakuwa kwa debe. I've said so.
Next year.
Yes, next year.
Yes. Na mheshimiwa,
Na kuomba kura yako.
naangalia Wakenya hapa kwenye mitandao wanasema uliza mheshimiwa Riggy G hivi, kuna ile budget ya Ikulu ilikuwa around 8.5 billion. Sasa inasemekana budget ya State House imeruka mpaka imebindwa itishi ingine ifike 17 billion.
Yes.
Wakenya wangetaka kujua kama kiongozi wa taifa ama wa kitaifa, kauli yako ni ipi? Wanaangalia kwenye mitandao wanasema uliza Riggy G, maoni yake ni yapi kuhusu hii budget ya State House kuruka from 8 billion to 17 billion?
Sasa budget ya Uhuru ilikuwa 4.5 billion. Na aliendesha nchi nzuri. Kwa sababu Uhuru hakutumia Ikulu kama pahali ya kuhonga watu. Ruto ameiongeza from 4.5 ikafika 8.5. Kwa sababu tunaelekea uchaguzi ameweka times 2 is 17 billion. Hii pesa ni ya kuhonga watu. Juzi walimu walikuwa huko, kila mtu akapatiwa shilingi 10,000 wa kule. Saa hii wanalia wataenda mgomo kwa sababu SHA haifanyi kazi. Watu ya Meru walikuwa huko wakapewa kila mtu shilingi 5,000. Watu ya Kiambu walikuwa huko wakapewa kila mtu shilingi 10,000. Makasiriko ya watu ya Kenya wale wenye payslip ndio wanatoa hii kodi. The payslip has been raided. Wanakuwa taxed almost 42% of their salary. Hii pesa yote Ruto anachukua ya kuhonga wa Kenya. Ndio hii pesa Kindiki anatembea naye na magunia. Anakuwaga na ndege mbili, moja imebeba pesa, ingine ndio anatumia. Hii pesa yote ni ya wizi. Saa hiyo watoto wa shule hawaendi, hakuna capitation. Kenyatta National Hospital wale wagonjwa wameenda pale hawakufi kwa sababu ya ugonjwa iliwapeleka, kwa sababu ya kukosa chakula. Na wanalipa pesa. Hii pesa yote inaibiwa, inapelekwa State House. Ile pesa yote ingesaidia Wakenya. Polisi wanalia ya kwamba wakipeleka watoto wa bibi yao maternity hawapati usaidizi. Wakenya wote wametoshwa pesa, na hii pesa ndio Ruto amechukua amepeleka State House. State House ni crime scene. Kazi yake ni kuhonga watu. Kama hii wajumbe wa Meru nimehesabu tangu tuchaguliwe wameenda huko mara 11. Na hakuna kitu wanaulizanga Ruto. Wanaongea hata wanachoka, wanataka amalize awachote waende nyumbani. Ndio hii pesa hii 17 billion ni ya kuhonga watu wakiwemo wajumbe wa Meru. Hata jana Kathuri Murungi na gavana walikuwa huko wakapewa kila mtu milioni 2 ya kuja kukoroga mikutano yetu. Unasikia?
Hii pesa 17 billion ni pesa ya wizi, ni pesa imeibiwa kwa Wakenya wale wamelipa kodi, na ni pesa ambayo William Ruto anatumia kuhonga Wakenya wamrudishe kwa ushukani. Ni kama ile infrastructural bond wamepitishwa jana na bunge, wabunge wamepewa pesa ya 5 trillion ambaye haitakuwa na parliamentary approval, haina approval, haina oversight. Auditor General hawezi auliza swali. Hii pesa 5 trillion inasemekana ni ya infrastructural bond, ni pesa ambaye mali ya Wakenya itauzwa, ikiweko Safaricom, ikiweko Kenya Pipeline. Hii ni pesa Ruto anataka kutumia kuhonga Wakenya wamrudishe kwa kiti, na ndio sisi tunapinga, na ndio hii wabunge walipitisha kwa sababu walihongwa. Na hii 17 billion hii, kwanza wabunge wa Meru, they are the most notorious kwa kuchukua hongo kwa Ruto, na wameenda huko hiyo mara yote wameenda na kuna kitu wanatoka naye. Wanaenda huko wanakula, wanakunywa, kila mtu pesa, wanaenda. MCAs wanakuja, kila mtu wanaenda. Leo MCAs ya Kitui 40 walikuwa wameitwa, kila mtu laki moja moja, wanaenda. State House is a crime scene, ni pahali ya hongo. Nimesikia Ruto akilalamika ati polisi ati wanachukua hongo. Yeye ndiye amewaonesha. Ruto ndio amefundisha kila mtu kuchukua hongo.
Uko na ushahidi wowote?
Sasa si hii watu ya Meru wanapewa ni ya nini? Juzi wametoka hapa.
Umeona wakipewa, mheshimiwa?
Wanasema hata juzi ameita watu pale Sagana State Lodge, kila mtu 5000, watu 18,000, 18,000, hiyo ni 90 million ya kuhonga watu. Unapatia watu pesa ya nini? Ni kazi gani wamekufanyia? Hawajaenda kuchuna majani chai kwa shamba yako, hawajaenda kuchuna kahawa kwa shamba yako, hawajafanya kibarua kwa shamba yako. Watu wanakuja wanakula, unawapatia pesa.
Wewe wale wanakuja kwako unawapatia nini?
Mimi sipeani pesa, labda waniletee mimi. Mimi sitoi pesa, mimi sina pesa, mimi sijaiba pesa ya mtu, sijaiba pesa ya Kenyatta National Hospital, sijaiba pesa ya SHA, mimi hata sina mshahara, mimi niko na pesa yangu kidogo ya kukula. Watu wakija kwangu wa Meru wanakuja na mandizi, wanakuja na mbuzi, kwa sababu kwa kiongozi unaleta, sio kwenda kuchukua. Lakini Ruto amebadilisha Ikulu, imekuwa crime scene. Mambo ya bribery. Hata zamani polisi wakichukua pesa walikuwa na ficha kidogo. Huyu hafichi, anapeana hadharani, na amefundisha huyu Kindiki mambo ya bribery.
Nikubali mheshimiwa, nikuulize swali. Umetuambia wakati wa Uhuru serikali ilikuwa sawa. Wewe mkiwa na Rais William Ruto mlizunguka Kenya nzima mkisema Uhuru ndiye ameharibu uchumi wa Kenya na anafaa kwenda na rafiki yake marehemu Raila Odinga.
Ni kweli.
Sasa Uhuru ndiye amekuwa mzuri sahi?
Ni kweli. No, tunasema in comparison. Unajua lazima tufanye comparison. Sisi tulikuwa tunaona Uhuru ameharibu, na kwa sababu Kibaki alikuwa amefanya vizuri zaidi. Sasa tukalinganisha ya Kibaki na Uhuru, tukaona kama Uhuru amelemewa, tukaona tumbadilishe, tuweke Ruto. Hiyo ndio makosa tulifanya, na tunaomba msamaha, kwa sababu mtu alikuja na Biblia na uongo mingi na ulimi mtamu, akatuambia atatuweka pesa kwa mfuko. Kufika ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa through taxation. Akasema bottom up, akasema mtu ya bodaboda atasaidiwa anunue Sienta, mtu ya Sienta asaidiwe anunue Nissan, mtu ya Nissan asaidiwe anunue bus. Ati ile hoka ile mtu ya kuuza rejareja atasaidiwa akuwe na kiosk, ati mtu ya kiosk atasaidiwa akuwe na duka, ati mtu ya duka atasaidiwa akuwe na mini supermarket, ya mini supermarket atasaidiwa akuwe na supermarket. Sasa hii watu yote tulidanganywa, hakuna mtu wako na chochote. Watu ya bodaboda, hata bodaboda imepanda, spares imepanda, wameenda hasara kuliko vile walikuwa. Watu ya duka ushuru umepanda. Hii mtu alitudanganya sisi yote, na sisi tunaomba msamaha kwa Wakenya, lakini tunasema kufanya makosa si mbaya.
Ungekuwa kwa serikali saizi kama naibu wa rais, ungekuwa unaongea maneno unaongea, na mbona hukuongea wakati ukiwa naibu wa rais?
Wewe labda unasahau historia. Niliongea nikiwa ndani. Mimi nilipinga finance bill, nikasema hii ni mbaya nikiwa ndani. Siku Ruto ameua Gen Z, amewateka nyara, nikiwa deputy president nimeita press conference Mombasa, nimemwambia this is wrong. Mimi nilikosoa Ruto nikiwa ndani ya serikali na ndiye alinitoa, kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Mimi nilikataa watu wabomolewe Nairobi River, akanitoa. Mimi nilikataa watu wafukuzwe Wakulima Market, akanifukuza kwa sababu ya hiyo. Ukiangalia charges niliwekewa Senate ni kwamba nilikataa ubomoaji, ni kwamba nilikataa watu wafukuzwe Marikiti, ni kwamba nilipinga finance bill. Mimi sijaanza kupinga kama niko nje, mimi nilipinga nikiwa ndani. Na katiba ya 2010 ilitaka namna hiyo, ndio ilitaka president na deputy wachaguliwe na kura, ndio president akizidi deputy amkosoe akiwa ndani. Ndio huyu sasa akashindwa kuvumilia, akubali mambo ya katiba, Akaona anitoe alete Mr. Yesa. Sasa tangu Yesa akuje hakuna mtu ya kuuliza swali. Na hata Yesa mambo ya uaji ya Gen Z ndiye alifanya, alikuwa CS Interior. Walipanga na Ruto wakaua vijana. Yeye hawezi pinga, ua watu Yesa. Hii vijana watekwe nyara Yesa. Watu wabomolewe Yesa. Mimi hiyo maneno nilikataa, ni ujinga. Ati unaambiwa kila kitu ufanye, utumie akili, unaambia ati kwa sababu ni president kila kitu yesa, yesa, yesa. Mimi siwezani na hiyo ujinga. Na ndio mimi nilitoka na niko na furaha. I am a happier man. Mimi sasa naongea vile mimi nataka, napinga vile mimi nataka, na mimi naongoza Wakenya kufukuza yeye na tutamfukuza.
Mheshimiwa, pengine kuna mtazamaji anasema unaongea na hasira. Pengine uko na hasira.
Hasira gani?
Jambo la pili,